Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inahakikisha kuwa barabara zote mpya zinazojengwa kwa kiwango cha lami zinahusisha ujenzi wa njia za waenda kwa miguu katika maeneo ya majiji, miji na maeneo yanayojengeka. Kwa barabara ambazo zilijengwa bila kuweka njia za waenda kwa miguu, maboresho yamekuwa yanafanyika kwa kujenga njia za waenda kwa miguu kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, majibu ya serikali kwa kweli yanasikitisha sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeendelea kupoteza Watanzania waenda kwa miguu na waendesha pikipiki. Hata jana tu tulishuhudia ajali mbaya sana hapo Meliwa na raia wawili wakafariki. Nataka kujua ni serikali mmejipanga vipi? Mathalan unapokuwa unaenda Dar, Mheshimiwa Naibu Spika, waendesha pikipiki wale wanabeba mamikaa, wanabeba mikaa mingi inaziba hata visibility ambapo inapelekea ajali. Serikali mnajipanga vipi wakati mkiendelea na mkakati wa kujenga barabara hizo mlizosema, kuhakikisha kwamba sheria ya usalama barabarani inatekelezeka na hao watu wanaendesha pikipiki wanafuata hizo sheria ili wasipoteze maisha ya Watanzania? Swala la pili, kumekuwepo na mwingiliano mkubwa sana hasa kwenye hizi highway zetu. Ukiacha pikipiki utakutana na kondoo, utakutana na mbuzi, utakutana na mbwa, utakutana na wanyama wengine mbalimbali. Wizara hii inashirikiana vipi na wizara nyingine kama za mifugo ili waweze kuhakikisha kwamba hawa raia wenye mifugo hii wanahakikisha haingii barabarani na kusababisha ajali za hapa na pale?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza kwa pamoja ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza katika jibu langu la msingi kwamba tunakiri kwamba barabara zilizojengwa zamani hazikuwa na hizo facilities, lakini barabara zote tunazozijenga sasa hivi zote kwenye miji mikubwa, hata miji inayokuwa sasa hivi tunazingatia kwamba hicho kinafanyika, na tuna mifano ya hizo barabara nyingi. Moja kwa mfano Dodoma hapa, ukienda kwenye barabara ya Outer Ring Road utakuta hizo facilities zote zipo, lakini tuna mpango pia barabara zote zitakazotoka katikati ya mji kwenda kuunga na hiyo ring road tutahakikisha kwamba ziko kwenye design na zitajengwa. Tuna barabara tunasema inner ring, lakini kuna median kwa Dodoma hapa, barabara zote hizo zitazingatia hicho unachokisema. Hilo la kwanza. Kwa hiyo wale wanaotumia, tuna sheria pia ambazo zinamhakikisha kila anayetumia barabara hizi afuate sheria ambazo zipo zinatumika. Swala la waendesha pikipiki ambao wanavunja sheria, viko vyombo vingine ambavyo vinashughulika nao, na ndio maana wanachukuliwa hatua kwa sababu sheria hizo zipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imejipanga na barabara ambazo tunajenga, ukienda BRT, ukienda madaraja ya Tanzanite, Kigongo, Busisi, tuna barabara tumedesign Mwanza ambazo tutazijenga njia nne, zote zimezingatia hivyo. Cha msingi ni kwamba wote tunaotumia barabara, mwendesha barabara anayetumia chombo cha moto, lakini wale pia wanaotumia, tume design na tuna sheria inayosema mifugo ni marufuku kupita kwenye barabara. Kwa hiyo anayepitisha mifugo ama amebeba mkaa kinyume cha taratibu, huyu anavunja sheria na sheria zipo, ndio maana watu hao wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri sana na vyombo vya usalama wenzetu wa polisi ambao wapo, na ndio maana zile sheria ndio zinazowafanya hawa watu wachukuliwe sheria. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwajulisha.
Ameshakuelewa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri umezungumza vizuri.